Shukuru sana, alikuja producer mkubwa sana mtu Ismail toka Dar.
Okay. Mm.
Aliposikiliza asubuhi akaniambia, dogo, ulivyoimba ulimaanisha nini wimbo?
Mm.
Kaambia hamna tu, ilitokea tu nimeimba. Akaniambia usikilize tena.
Mm.
Ile kusikiliza ndo nikakuta kitu kimeanza kuniingia moyoni kwamba ndo nimaanisha hichi kitu.
Okay.
Ni maisha yangu, nisidanganye, ule wimbo ni maisha yangu.
Karibu sana me every day. Oh, gospel matters, gospel matters. Gospel Matters.
Ujambo mtazamaji wa Alama Online TV, leo ni siku nyingine tena, it's another day. Tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mungu kwa kuendelea kutulinda na kutupa afya na uhai tena. Mimi naitwa Job, katika jina la kazi, jina la kiserikali naitwa Ibu Enoki, na bila kupoteza muda tupo na mwanakaka. Yeye utakwenda kumsikia pia, utakwenda pia kufuatilia kinagaubaga anaitwa nani, lakini pia amejikita katika sekta gani. Hii ni Gospel Matters. Tenya Brown behind the camera, nikukaribisha sana ungana pamoja nasi. E bana, bila kupoteza muda mtazamaji, kwanza natamani kufahamu unaitwa nani na pengine unadili au unajikita katika nini hasa?
Kwa majina yangu naitwa Yusuf Josephat Deule.
Okay.
Kazi yangu ni asilimia ni producer kufanya mziki, kurekodi watu audio.
Mm.
Na jina la kazi huwa natumia sana producer Jose.
Okay.
KK jina la mziki JD Melody.
Mm. JD Melody, kama vile ambavyo umemsikia, na nikwambie tu ya kwamba hii ni Gospel Matters. Lakini kabla tujaenda mbali sana, tupate pumziko fupi, kisha tutakwenda kurudi baada ya dakika chache.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Ukiachana na swala zima kwamba mziki kwanza ni burudani, lakini pia mziki unaweza kutuongezea kipato. Kama producer, mziki una manufaa gani kiafya?
Kiafya, katika kiafya moja mziki unaweza kukutoa katika stress
Mm. Mm. Okay.
na kuna baadhi ya nyimbo unakuta zinagusa maisha ya mtu, zingine ndo kama hivyo kukupa furaha.
Mm. Mm. Okay. Okay. Na pengine tufahamu kidogo, wewe unadili na mziki upi hasa? Mziki wa Bongo Flava au mziki upi hasa wewe ambao umejikita nao?
Ni asilimia tunafanya muziki yote, lakini kwa upande wangu nimebase sana katika gospel.
Okay. Okay.
Andika nyimbo za kwaya, waimbaji binafsi, yani hususan kwenye masuala yanayohusiana na muziki huwa nafanya vyote.
Mm. Mm. Okay. Katika tasnia yako ya mziki pengine wewe umesomea au ni karama tu pekee yake?
Ni kipaji hisi, maana kusema kusomea uongo.
Mm. Mm.
Maana babangu mimi ni mfanya muziki na anafanya sana kanda ya Mbeya, yani naye hajasomea, ni kitu ambacho nimekikuta kwa nimezaliwa nimekuta kwa baba, mamangu naye ndo mwimbaji.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo nikajikuta naanza kupenda. Kwa hiyo hata kwenye hii production nijikuta nimeingia katika muujiza wa Mungu sana.
Mm. Mm. Mtazamaji, natumai ya kwamba unaendelea kutupata vilivyo kabisa. Tupo na Yusufu Deule, yeye ni producer, yuko mahiri kabisa katika sekta hiyo au tasnia hiyo ya music. Muziki una vipengele vitano katika utunzi. Mm-hmm. Kama producer, unaweza kututajia kidogo hata vitatu kabla hujaanza kutunga nyimbo yako? Una vipengele vitano kitaalamu kabisa au kitaaluma. Unaweza kututajia?
Tumetofautiana katika hiyo issue.
Ah.
Asilimia mimi vipengele vyangu na hata waandishi wa nyimbo ninavyoanza.
Mm.
Kitu cha kwanza, mimi siwezi kuandika nyimbo bila kuisikia beat.
Mm. Okay.
Asilimia situmii kuandika.
Okay.
Sasa nikaisikiliza, yani nikapiga beat yote nayokuta inanifeel moyoni.
Mm.
Kama ni kwaya au mwimbaji binafsi.
Mm. Mm.
Nikishapiga, sijui Mungu anakuwa anafanyaga nini.
Okay.
Kwanza moja, mimi nisidanganye, mimi sisomagi Biblia sana.
Okay.
Lakini nitakaposikia tu muziki, sasa nikavaa headphone na kuimba moja kwa moja na kapata kitu ambacho kizuri.
Okay.
Kamtukuza Mungu na kwa watu wakabarikiwa.
Okay. Mm.
Ila vipengele vya kuzingatia sana sijawahi kuviwekea sana kwamba kuna mikakati fulani kwamba kitaanza hichi kitafuata hichi, hamna.
Mm. Mm.
Hapana.
Mtazamaji, natumai unatupata vilivyo kabisa katika tasnia ya music. Kwa upande wa watunzi, kabla hujatunga wimbo wako kuna kitu kinaitwa melody. Mimi nadhani unanipata vizuri.
Yeah.
Lakini kuna kitu pia kinaitwa rhythm, tempo.
Vipo.
Viwili malizia wewe, tuandikie hapo chini ya katika ukurasa wa kutuma message, tuandikie vitu gani viwili vinavyobakia hapo katika sekta ya utunzi wa nyimbo. Nirudi kwako producer, pengine Katika pengine katika sekta hiyo ya music, wewe binafsi katika sekta hiyo ilianza lini hasa?
Kwenye upande wangu wa production ya yeah. Nilianza mwaka 2000 na kama kwenye 17. Yeah.
Okay.
Nilianzia wakati niko Mbeya kwa brother wangu ambaye yeye ndo nilianza kupata idea kwake ya kufanya production.
Okay.
Alafu baada ya hapo kirasmi ndo nikaenda kuanza katika ofisi ya producer kwa Father Boni Mwaitege, kaanzia maisha kwake.
Okay.
Baada hapo ndo nikaingia Mafinga.
Okay.
Yeah.
Kuna wimbo kwa sasa nimeona umebamba sana na hongera kwa kazi nzuri sana.
Amina.
Wimbo huu unaitwaje?
Ni fumbo.
Ni Fumbo. Nilitamani tuanzie hapo.
Yeah.
Kwenye hili fumbo pengine ulikuwa unawaza nini au nini kilikujia hadi ukatunga wimbo kwamba Fumbo una uhalisia ndani yake au ikoje hasa?
Au wimbo unauhalisia sana, afu nijikuta kwanza hata nilivyoimba nilianza kulia mwenyewe, yani asilimia nilifikiria hata nilikoanzia maisha kwamba mtu unaweza kumdharau akiwa kwenye hali ya kawaida na ukamchukulia simple sana, lakini huwezi jua baadaye anaweza kuwa nani.
Okay.
Maana siwezi nikasemea sana, maisha niliyopitia ni ya mateso sana nyuma.
Okay.
Yeah. Hata ilipotokea ilikuwa ni usiku, nilitembelewa na pastor mmoja anaitwa Asia, yuko Mbeya nyumbani. Wakati tunakula nilikuta tu kitu kimeanza kuimba kichwani, nikaacha kuanzia pale, yani niliacha chakula na niliwakimbia nikiwa sebuleni.
Okay.
Wakanikuta nimeenda studio, wakanifuata. Wakasema upo sawa, nikasema naombeni mniache kwanza. Baada hapo nikajikuta nimepiga beat ambayo sikutarajia kama ndo nitapiga vile.
Okay.
Na nikavaa phone moja kwa moja nilianza kuimba, huwezi amini, niliimba yani bila kuandika kwamba kinakuja nini, nilitembea tu mwanzo mwisho.
Okay.
Ya, ni kitu ambacho hata wale waliokuja mwanzo walivyokuwa wamenichukulia ni ile hawakutarajia, afu ile tunasemaje, wapo katika brandi kubwa ya kimziki na dogo anayemuona alikuwaga ni mdogo sana, afu kalikuwa anapenda kucheza cheza sana kwenye majukwaa.
Okay. Okay.
Hatimaye naye ana maisha yake, anafanya kazi kubwa na zinafanya vizuri. Kwa ile kitu nilikuta imeimba sana moyoni. Ana mshangaa sana Mungu katika hichi kitu, sielewi.
Okay.
Iliniuma sana yeye.
Katika miongoni mwa lines ambazo umeandika kwenye ile nyimbo, nadhani ni chorus inasema kwamba hakuna anayejua kesho yake isipokuwa ni Mungu tu.
Yeah.
Mbona kuna muda tunapanga, tunawekeza katika mipango na mwisho wa siku tunakwenda kutimiza bila kujali kwamba anayejua kesho yetu ni Mungu.
Yeah.
Kwako hii uliwaza vipi?
Yaani chanzo cha kupata neno fumbo. Na ni kweli kwenye maisha kuna kuwa na mipangilio ya mtu kwamba ataanzia wapi, atafika.
Okay.
Au tayari tunasemea kwa wengine wanaweza kawa na uwezo hata wa kifedha, mipango yake anaiweka inakaa vizuri. Ila kuna wale wa hali kama ya sisi tunajisemea wenyewe kwamba hatujui kesho nitaamkaje.
Okay.
Alafu kuna wengine wana maisha ya shida. Unakuta leo yuko kawaida lakini anawaza kesho mimi nitakula au nitafanya nini. Kwa mwenye uwezo unakuta mtu ana mali sana, yeye anajipata kwa kesho anajua ataamkaje.
Okay.
Lakini yule mwenye uwezo anaweza kumdharau asiye na hichi kitu,
Okay.
akamtukana labda leo akamfanyia dharau, alafu kesho anakuja kupata shida sehemu ambayo haieleweki. Alafu yule yule aliyemfanyia kitu cha ajabu anakuja kumsaidia.
Okay.
Ya, kwa kuna ile ilinipa kwamba usimdharau mtu na tuheshimiane tu katika maisha. Unaweza ukaanguka hapa ghafla hata barabarani, uliyemdharau ndio huyo akakubeba akakupeleka sehemu nyingine.
Okay. Pengine vina uhalisia au yote ambayo umeandika kwenye ile nyimbo yana uhalisia gani kwako?
Ya. Haya ni uhalisia sana mkubwa. Yaani niseme tu kwa sehemu ni maisha ambayo nimetokea. Yeah, na ndio chanzo kupata ile nyimbo. Hata nilivyoimba kwa usiku ule, sikiza mpaka asubuhi nikiwa studio. Lakini baada ya pale shukuru sana, alikuja producer mkubwa sana, mtu Ismail toka Dar.
Okay.
Alivyosikiliza asubuhi akaniambia, dogo, ulivyoimba ulimaanisha nini wimbo? Kaambia hamna tu, ilitokea tu nimeimba. Akaniambia usikilize tena. Ile kusikiliza ndo nikakuta kitu kimeanza kuniingia moyoni kwamba ndo nimaanisha hichi kitu.
Okay.
Ni maisha yangu, nisidanganye, ule wimbo ni maisha yangu.
Ni uhalisia.
Ya, ni uhalisia wa maisha yangu hizi. Ya.
Haya, mtazamaji, tunaendelea, tupo na Yusuf producer, anafanya kazi nzuri. Mimi natumai kwamba unatupata vilivyo. Kuna mtu alisema ukifikia mafanikio fulani kwenye maisha ya kila siku, na kama ni fedha ukawa nazo na mengine ambayo tunadhani kana kwamba umefanikiwa, ukaanza kuona binadamu wale wanaokuzunguka kama ni wa kawaida na maisha yamekuwa ni ya kawaida. Mtu mmoja alitukumbusha, anaitwa Dolphin Gospel, anasema jeneza halina tile, lakini pia halina miguu, na mwisho wa siku makaburini linafika. Sasa pengine katika nyimbo yako hii ambayo sasa umeiandika, ulikuwa na target mfikie nani hasa?
Yaani kwa target ya kuifikia watu ni jumuiya tu ya kusema watu wote waisikie, maana hii nyimbo imebeba vitu vikubwa sana. Maana kwa mfano ni asilimia ya maisha ya wengi sana ambao saizi ni maarufu.
Okay. Okay.
Ya, wanaweza wakaisikia na wakasema huyu dogo kweli alifanya kitu, sijui aliwaza nini, ila ni asili kwamba hii nyimbo itamfikia mtu yote na atabarikiwa nayo kwa kitu nilichofanya.
Okay.
Ya.
Tunapokwenda kumaliza, pengine unatamani mtazamaji nini ajue?
Tamani tuwajue kwamba haya maisha siku zote tunaishi katika kutegemeana, ya tusiishi katika dharau.
Okay.
Ya sawa, watu, mtu anaweza kawa na uwezo kupitia mali zake asije akamdharau ambaye yuko hali ya chini, hata anayemsaidia kwa muda mwingine labda ni mlinzi kwenye maisha yake, anasimamia maduka, lakini wewe siku inayofuata anaweza kumsaidia katika kitu ambacho hakutarajia.
Okay. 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 Okay.
Ya kwamba tamani sana Tanzania tuishi katika kupendana.
Okay. Kwako wewe haujasomea katika tasnia hiyo.
Muziki.
Kuna siku katika kuifanyia kazi kalama yako umeshawahi kutamani au kuona umuhimu wa taaluma katika kile unachokifanya?
Ya, kubwa sana. Kubwa sana. Yaani kwa upande wa muziki nisidanganye, nilianza kama kipaji, ila saizi nasomea sana kupitia simu, nazidi sana kuendelea.
Okay.
Na sitamani nifanye kitu ambacho kinafanana. Ya, napenda kujifunza kila wakati.
Anaitwa Yusuf Deule, yeye ni producer na amekuwa akifanya na bado anaendelea kufanya kazi tofauti tofauti. Nimekuona ukifanya live performance katika makanisa tofauti tofauti. Pengine kwa kimtazamaji anayetamani kukualika siku moja ahudhurie katika kanisa lake, taja nambari zako za simu, wanakupataje na pengine nafasi yako ikoje hasa?
Kwa kunipata kwa mawasiliano anaweza kanipata kwa namba ya 0749 09 46 38.
Okay.
Ya, kwa namba nyingine ambayo ndio iko WhatsApp 07 46 10 96 22. Hiyo ndio ya WhatsApp.
Na nafasi yako ikoje hasa pengine?
Nafasi yangu sema tunasemaga kibali kutoka kwa wachungaji wetu ambao tupo nao chini.
Okay.
Ya, tupo chini ya wachungaji wetu. So kunipata anaweza kawasiliana na mimi na mimi nikawasiliana na pastor. Naitwa Pastor Edward Kikoti.
Okay. Mtazamaji, natumai kwamba katika siku hii ya leo umebarikiwa na umeguswa, lakini pia umejifunza kupitia yale ambayo umeyatazama, umeyasikia. Hii ni Gospel Matters. Behind the camera tuko tupo na Tanya Brown, na nikwambie tu ya kwamba ili kuendelea kupata habari zetu bonyeza tu alama cha kengele hapo chini ya runinga yako, lakini pia unaweza kushirikiana nasi kwa kutuma maoni kadha wa kadha kupitia vipindi hivi vinavyoendelea, na nikwambie tu ya kwamba nasi siku hii ya leo hatuna mengi zaidi tu ya kusema bye bye na karibu tena.
Inatupasa tuishi kwa kuheshimiana watu wote, hakuna anayejua kesho yake yoyo, maana kesho yenyewe oh, maana kesho yake hakuna anayejua kesho yake.